Katika mwendelezo wa ziara ya kikazi ya siku tatu katika jiji la Mwanza ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ni siku ya pili ambapo anatembelea miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika jiji hili, na kwa kuanzia tupo katika daraja refu katika ukanda wa Afrika Mashariki na daraja la sita kwa urefu barani Afrika ambalo limepewa jina la Kigongo Busisi, kwa maana ya kwamba linawaunganisha watu wa kutoka Misungwi, lakini pia Sengerema, hata watu wanaoelekea Geita na maeneo mengine. Daraja hili lina urefu wa kilomita 3.2 huku likiwa na upana wa mita 28.45. Hadi kukamilika kwake, daraja hili linakadiriwa kutumia zaidi ya bilioni 100 na litakamilika mwaka 2024. Rais Samia hapa anapokea taarifa ya maendeleo ya daraja hili, lakini baada ya hapa atavuka upande wa pili, yaani katika wilaya ya Sengerema, kwenda pia kuwasikiliza wananchi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaoutoa katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili litakapokamilika ni faida kwa Watanzania wote, faida kubwa zaidi kwenu ambao mko jirani na daraja hili. Daraja hili limeanza kutoa ajira kwenu na litaendelea kutoa ajira maisha yake, kwa sababu hapa sasa ni kituo kikubwa cha magari yanayopita kwenda nje, lakini hata yanayokwenda pande mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano. Wale wenye mikono mdogo mdogo, hasa wafanyakazi, mara mfuko wa saruji, mara kipande cha nondo, mara nini, hili daraja ni kwa ajili yetu, tusiharibu daraja letu. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano, lakini niwapongeze kwamba mmetoa ushirikiano mpaka sasa hivi daraja liko zaidi ya 70% na ni matumaini yetu halina muda mkubwa litakamilika. Tuache makandarasi, mafundi wafanye kazi yao kwa vizuri ili tukabidhiwe daraja madhubuti.
City of Sound.
Haye. Oh, nikitazama nayaona mengi ya kusimulia, baba mama, nawe kijana kuwa na subira, kwa macho naona nchi inavyopendeza, uoto wa asili unavutia, kwa maendeleo naona nchi nasogea, kwa upendo naitangaza Tanzania na utalii wetu wote kwa ujumla. Najivunia nchi yangu Tanzania, tunaunga mkono juhudi zako mama, hakika mambo mengi kwetu umefanya. Hongera, hongera, hongera Mama Samia, hongera, hongera. Oh, Tanzania yetu tuijenge sote kwa shughuli zote, tusimame wote.
Buchosa oye! Sengerema oye! Haya, sasa tumewasikia wabunge, tumesikia na ufafanuzi, shida zilizobaki tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini waambie wananchi, nawashukuru. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa katika eneo hili. Nawashukuru sana. Na hii ni ishara ya kuja kusema mama asante. Lakini nawashukuru sana vijana wangu wa bodaboda. Bodaboda oye! Yaani mlipokuwa mnakuja na watizama mmependeza kweli kweli. Sasa niwaambie hivi, idadi mliokuja hapa najua sio wote, lakini nitakapokuja tena mwe mara mbili au mara tatu ya mlivyokuja leo. Kama kuna mambo yanawahusu, waambieni wabunge wenu, nitayatekeleza. Haya, kuna shida hapa, watu wangu wakusanye mabango.
Kesi ya minara, sijui kesi ya nini, kusanyeni hayo mabango, tutakwenda kuyafanyia kazi.
Hii ni Yuboxtv na mimi ni Cindy Gagna. Endelea kubaki hapo hapo ili uweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yatajiri katika ziara hii ya kikazi ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.